Ndugu yetu Msigwa ana tofauti kidogo na Mheshimiwa Mbowe pamoja na uchaguzi ule, na baadaye kweli akaja akatoka. Sasa wanachama wanakata tamaa, lakini pia hata sasa hivi hatuwezi kuficha au hatuwezi kujificha kwenye shamba la karanga kwamba hatusikii kuna fununu kwamba kuna tofauti tofauti kati ya wewe na Mheshimiwa Mbowe. Tunaomba uhakikishie wanachama wa Chadema kwamba kamwe hata isitokee tofauti gani hutahama chama, kwa sababu kuhama chama kunawakatisha tamaa baadhi ya wanachama na inakuwa kidogo wanakosa munkari wa kuendelea kufuatilia siasa za Chadema. Asante sana.
Mheshimiwa, karibu kwa majibu ya komando baada ya swali lake.
Mwalimu Nyerere katika mojawapo ya kauli zake nyingi aliwahi kusema kwamba CCM sio mama yangu, CCM sio mama yangu, na ikiacha misingi yake, ikiacha misingi yake nitaiacha. Ilikuwa kauli ya Mwalimu kuhusu chama alichokianzisha. Kwa hiyo unataka mimi niseme kwa mazingira yoyote yale, vyovyote itakavyokuwa, sitahama Chadema. Ni mama yangu, ni mama yangu.
Na sio mama yako mheshimiwa.
Sasa kama sio mama yangu, niliingia Chadema miaka 20 iliyopita. Nimekuwa Chadema miaka yote hii, na Mungu anirehemu niendelee kuwa Chadema for as long as it takes. Lakini Chadema sio dini na sio mama yangu, ni chama cha siasa. Kikiondoka kwenye misingi yake iliyonipeleka nikajiunga nacho, taondoka, nitakuwa sina sababu ya kubaki, na hiyo sio dhambi, hiyo sio dhambi, kwa sababu hiyo sio dini na sio mama yangu, kutumia maneno ya Mwalimu. Ni chama cha siasa. Vyama vya siasa, they come and they go, they come and they go. Sisi binadamu we come and we go. Kwa hiyo usiniombe nijifunge minyororo ya aina hiyo kwamba no matter what, there is no matter what. Sawa sawa bwana.
Shukrani, shukrani kwa majibu mazuri, shukrani. Matias karibu.
Aji, Aji, samani Aji.
Nani tena?
Munyi hapa.
Shida nini?
Ipo hivi.
Naomba nijibu swali. Kulikuwa na some nini hiyo habari ya watu kuhama kuhamahama.
Ndiyo mheshimiwa.
Tuna tendency ya kufikiria kwa muda mfupi sana, hatufikirii kihistoria. TANU, katibu mkuu wa kwanza wa TANU alikuwa anaitwa Oscar Salathiel Kambona, na alikuwa waziri wa ulinzi, alikuwa waziri wa mambo ya nje. Alibaki TANU. Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi alibaki CCM.
Nakubaki.
Edward Ngoyai Lowassa au Sumaye na wengine wengi mnaowafahamu. Kuhama vyama is a fact of life, is a fact of political life. Ni sehemu ya maisha ya kisiasa ya chama cha siasa na ya nchi. Sio vitu vya ajabu, sio vitu vya ajabu. Vyama vya siasa ni vyombo vya hiari, unaingia kwa hiari, unaondoka kwa hiari. Sometimes unaondolewa kwa mizengwe, sometimes unaondolewa kihalali. It's just a fact of life. We should grow up.
Hivi mheshimiwa, umelijibu swali la kuhusu kuhama vyama vya siasa kwa reference ya kauli ya Mwalimu Nyerere alivyosema kwamba CCM sio mama yangu. Sasa I think hiyo ni kweli kwamba mwanachama wa chama cha siasa hana ndoa ya kudumu kwenye chama cha siasa, lakini opposition parties zote zinapigania kuweza kupambana CCM ambayo inalalamikiwa miaka yote kwamba ina matatizo. Sisi ambao tunahitaji mabadiliko tunakuwa very disappointed pale tunaposikia mtu aliyekuwa na imani anaamini katika opposition ameingia katika kuamini misimamo ya ruling party. Sasa swali langu ni kwamba itakuja kutokea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akahama Chadema kama ilivyokuwa fursa kwa wanachama wa vyama vya siasa kuhama, tukasikia Tundu Lissu amekuwa chama cha CCM, amevaa ya kijani. Itawezekana kutokea hilo jambo au utahama Chadema lakini utakuwa bado uko kwenye saidi ya opposition parties? Swali langu lilikuwa ni hilo, mheshimiwa.
Karibu Mheshimiwa Lissu kujibu hilo swali la Mnyika Iringa.
Nafikiri masuala haya yanafanya nini? Mnataka niseme nitakuwaje kesho au kesho kutwa au miaka 10 ijayo, ambayo sijui hata kama nitafika huko. Mnanifahamu? Mnataka nifanye nini? Nizungumze mambo yajayo kabla sijafika huko kujao. That is not right. Hiyo sio sawasawa, hiyo sio sawasawa. Mimi ni mwanamageuzi, nimekuwa mwanamageuzi maisha yangu yote ya utu uzima. Nimekuwa kwenye haya mapambano haya tangu ujana wangu. Leo na miaka 50, naenda 57. I have spent a good part of the past 30 years kwenye trenches. Miaka 20 kutoka leo nitakuwa wapi? I don't know. Miaka 10 kutoka leo nitakuwa wapi? I don't know. Mwaka ujao nitakuwa wapi? I don't know. But I hope nitakuwa mahali sahihi. I hope nitakuwa mahali ambapo moyo wangu umekuwepo siku zote, lakini sijui, na hakuna anayejua. Wewe hujui utakuwa wapi kesho, hujui kama utakuwa hai au utakuwa umekufa, hujui. Kwa hiyo msitake kusema niseme vitu ambavyo sivijui. It is simply wrong.